Jeshi la Iran limeanza mazoezi ya kitaifa ya ulinzi wa anga likilenga hasa kulinda kituo cha kurutubisha nyuklia cha Natanz, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti Jumanne. Mazoezi hayo yaliyopewa jina la Eqtedar, yani nguvu, yanahusisha kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC na jeshi la Iran. Awamu ya kwanza ya mazoezi ya pamoja ya Eqtedar katika eneo la ulinzi wa anga la kituo cha nyuklia cha Natanz imeanza chini ya maagizo ya kamanda wa makao makuu ya ulinzi wa anga, televisheni ya serikali ilitangaza. Kikosi cha anga cha IRGC kinaendesha ulinzi kamili wa eneo hilo likiwa limeundwa kukabiliana na vitisho mbalimbali vya anga katika mazingira magumu ya vita vya kielektroniki, iliongeza. Jumatatu, msemaji wa IRGC Ali Mohamed Naini alisema mazoezi hayo yanayotarajiwa kuendelea kote Iran hadi katikati ya Machi ni jibu kwa vitisho vipya vya kiusalama, ingawa hakutoa maelezo zaidi. Matawi kadhaa ya IRGC ikiwemo jeshi la wanamaji na vikosi vya wanamgambo wa Basij yanatarajiwa kushiriki. Mazoezi haya yanakuja wakati hali ya mvutano katika eneo hilo ikiongezeka. Mwishoni mwa Oktoba, Israel ilifanya mashambulizi kwenye maeneo muhimu ya kijeshi nchini Iran na inasemekana kudhoofisha mifumo yake ya ulinzi wa anga na uwezo wa uzalishaji wa makombora. Hii ilikuwa ni kujibu shambulio la makombora ya ballistic ya Iran dhidi ya Israel ambalo lilisababishwa na mauaji ya viongozi wa Hamas na Hezbollah. Shambulio la makombora ya Iran dhidi ya Israel lilihusisha mamia ya makombora likisababisha ving'ora kupiga kote nchini Israel. Ingawa hakuna majeruhi walioripotiwa, jeshi la Israel lilithibitisha kuwa baadhi ya vituo vya anga vililengwa. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na IDF baadaye walitangaza kuwa mashambulizi ya kulipiza kisasi yalipunguza sana uwezo wa uzalishaji wa makombora ya ballistic wa Iran na kuathiri vipengele vya mpango wake wa nyuklia. Picha za satellite za kituo cha nyuklia cha Natanz zilizotolewa mapema mwaka huu zinaonyesha umuhimu wake wa kimkakati. Shirika la kimataifa la nishati ya atomic IAEA limeelezea wasiwasi wake juu ya shughuli za kurutubisha uranium za Iran, likibainisha kuwa Tehran ndio nchi pekee isiyokuwa na silaha za nyuklia inayomiliki uranium iliyorutubishwa kwa asilimia 60. Iran inasisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni kwa matumizi ya amani, ikikanusha madai ya kutafuta silaha za atomic. Hata hivyo, ongezeko la uzalishaji wa uranium iliyosafishwa limeongeza wasiwasi wa kimataifa, hasa baada ya Marekani kujiondoa katika makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 wakati wa urais wa Donald Trump. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.